Kuhamasisha kilimo cha mkonge kwa wakulima wadogo, na tumepewa lengo kama Tanzania Sisal Board na industry kwa ujumla kuhakikisha tunaongeza uzalishaji kutoka tani 37,000 za sasa hivi kwenda kwenye tani 120,000 ifikapo mwaka 2025. Na zipo jitihada mbalimbali zimeshafanyika, mnaweza kuona zinaelekezwa katika huu mwelekeo. Mheshimiwa Rais ameshafuta hati za mashamba kule Morogoro Kilosa. Lengo lilikuwa ni kupata ardhi kubwa zaidi kwa ajili ya wawekezaji, kwa ajili ya wakulima wadogo wadogo, lakini na wawekezaji wakubwa katika eneo la kilimo si tu mazao mengine, lakini na mkonge zaidi. Kwa hiyo tuliona tulipopata nafasi ya kuzungumza na Mheshimiwa Balozi, tumemuomba mambo mengi makubwa matatu. La kwanza tuliomba kama tunaweza tukapata msaada kutoka serikali ya Ujerumani, hasa swala zima la uwezeshaji kifedha kwa wakulima wetu wadogo. Sote tunafahamu kwamba kilimo bila financing ni kitu ambacho hakiwezekani. Hali ya mashamba yetu si nzuri sana. Kwa hiyo tuliomba kama inawezekana tukapata grant kutoka serikali ya Ujerumani, tukatumia kama pesa ya revolving kwa wakulima wadogo, kwamba wanakopeshwa wakulima hawa, wanafanya kilimo chao, baada ya kufikia kipindi cha kuvuna, wanavuna, wanakatwa kidogo kidogo, ile pesa inarudi kwa ajili ya kuwawezesha wakulima wengine wengi zaidi, ili tuenee nchi nzima kwa fund hiyo hiyo ambayo tutapata kutoka serikali ya Ujerumani. La eneo lingine ambalo tulikuwa tumemuomba ni kwamba ni eneo la uongezaji wa thamani wa zao la mkonge. Tunafahamu kwa miaka yote tumekuwa tukizungumzia swala tu la nyuzi, kuzalisha makapeti, kuzalisha kamba na vitu kama hivyo, lakini yako maeneo ambayo sisi Tanzania bado hatuna kiwanda hata kimoja, ikiwemo eneo la kutengeneza sukari ya mkonge, eneo la kutengeneza bidhaa kwa ajili ya ujenzi, matofali, gypsum boards, milango, mbao na vitu kama hivyo. Haya ni maeneo ambayo tulimuomba Mheshimiwa Balozi kama atusaidie kuuza mawazo kwa wawekezaji wa kule Ujerumani, kuonyesha kuwashawishi waonyeshe interest ya kuja kuwekeza katika hayo maeneo ya kuzalisha hiyo bidhaa, especially hizo kama sukari ya mkonge ambayo ni bidhaa ambayo ni sasa hivi inatumika sana Marekani na Ujerumani, hata yeye mwenyewe alikuwa ni shahidi. Kwa hiyo tukipata mwekezaji kutoka Ujerumani wa kuwekeza katika hilo eneo tutasaidia sana. Lakini pia tumemuomba asaidie kuhusu eneo la machinery, teknolojia na vitu kama hivyo, watusaidie Wajerumani kwa sababu wao wamekuwa kwenye hii biashara kwa muda mrefu sana na wanafahamu. Hata mashine ambayo tunatumia sasa hivi ni teknolojia ya Kijerumani ya miaka hiyo. Kuna mashine zinaitwa Krupp, na mashine ziko stock zote zinatokea Ujerumani. Kwa hiyo wana teknolojia ya muda mrefu. Hizi zilizopo inawezekana zimepitwa na wakati, lakini wanaweza kuwa na teknolojia mpya. Kwa hiyo tumemuomba atusaidie kuhakikisha kwamba anafikishia message kwa wawekezaji kutoka Ujerumani ili waje kwa wingi. Lakini pia la mwisho tulikuwa tumemuomba kwamba kwa muda mrefu tumekuwa tukizungumza bwana kwenye magari BMW na Mercedes Benz wanatumia mkonge kutengeneza sehemu za ndani na mabampa ya magari yao na vitu kama hivyo kwenye kuzalisha hayo magari kutumia mkonge. Sasa tukaomba kama hali ndio hivyo, tumeomba basi Mercedes Benz na BMW waje kuwekeza hapa Tanzania kiwanda kwa ajili ya kuzalisha ile composite ya kutengeneza hivyo vitu kule nyumbani, au basi waje kufanya kilimo mkataba na wakulima wetu hapa ili tuongeze uzalishaji wa mkonge hapa ndani, alafu soko wakawa ni wao BMW na Mercedes Benz. Yani wanakuja wanapata idadi kiwango wanachokitaka wao kwa ubora wanaoutaka wao wa mkonge, lakini baada ya wao kuwa wamefinance hicho kilimo cha huo mkonge wenyewe. Kuna maeneo makubwa sana ya kulima huo mkonge, makampuni kama hayo makubwa kama wataona hiyo hoja ni ya msingi, kuna uwezekano wa sio ku triple, ni ku multiply kilimo cha mkonge kwa idadi kubwa sana ya namba. Sababu kama tukalima katika maeneo yote ambayo wanafaa kulima zaidi ya mikoa 17, kampuni kama ile kubwa ikawekeza pesa, tutaweza kuzalisha mkonge mara nyingi na kurudi kwenye namba moja yetu ya kama tulivyokuwa huko zamani, na pengine tukazalisha kwa wingi zaidi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo sehemu.